Ndugu Waislamu, leo tumekusanyika hapa katika msikiti huu wa Ijumaa wa Malindi kwa lengo la kumrehemu, kumwombea dua, kukumbuka sira njema ya Sheikh Ahmed bin Abubakar bin Sumeit. Sheikh wetu huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, si hapa Zanzibar peke yake, bali hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunaambiwa katika historia kuwa Alhabib Ahmed bin Sumeit alikuwa ndio kituo cha elimu zote hapa Zanzibar katika zama zake, na wanazuoni, mashehe na waumini wote walikuwa wakimtegemea. Jukumu la kuwaombea dua Waislamu wenzetu walioko hai na waliotangulia mbele ya haki ni la kila Muislamu na ni miongoni mwa dalili za imani ya kweli kwa mumin, kama alivyotueleza hayo Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Hashri aya ya 10 pale aliposema, na wale ambao waliokuja baada yao husema, ewe Mola wetu, tusamehe sisi na uwasamehe ndugu zetu waliotangulia katika imani, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki kwa wale walioamini. Ewe Mola wetu, hakika yako ni mpole na mrehemevu. Aya hii inatuonyesha wazi kuwa kuwaombea dua Waislamu wenzetu ni dalili ya imani ya kweli kwa Muislamu. Nasi leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kuwaombea dua wanazuoni wetu. Hii ni dalili ya imani na inadhihirisha mapenzi makubwa tulionayo kwao, na ndiyo miongoni mwa sadaka njema inayowafikia huko aliko. Tunapokaa kukumbuka wanazuoni kama hawa, hatuna budi kukumbushana tabia zao njema ili iwe kigezo chema kwetu. Kwa historia niliyoipata ni kuwa Alhabib Ahmed bin Sumeit alikuwa na tabia ya uvumilivu kama tulivyosikia hapa, ukarimu na kuwapendelea wengine kheri hata kama yeye kheri hiyo anaihitaji. Kwa kweli haya ni mafunzo na ni mifano ya kuigwa na kila mmoja wetu katika maisha yetu. Ndugu Waislamu, kabla sijamalizia hotuba yangu, ni waombe na kuwasihi Waislamu na wananchi wenzangu kushikamana na kupendana. Iwapo tutafanya hivyo, tutakuwa tunahuisha ile Zanzibar walioishi kina Habib Ahmed, lakini pia ni kuifanyia kazi amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu anayotutaka tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu na tusifarikiane. Tukilizingatia hilo, tutaendelea kuwa wamoja wenye kupendana na kusaidiana katika mambo mbalimbali ya kheri na kuongeza baraka katika nchi yetu. Hivyo basi, niwaombe wananchi na Waislamu wenzangu tuzidi kushikamana na kuwa kitu kimoja, huku tukiendelea kudumisha amani na utulivu tulionao ili tuzidi kupiga hatua ya maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii katika nchi yetu.
Mitume hawakuacha dinari wala dirham, waliacha elimu, walirithisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mwenye kushika elimu ameshika heshima ya kweli. Kila anayetaka heshima ashikamane na elimu. Tumsalieni Mtume. Hii ndio mirathi ya Mtume. Kwa msingi huo, salamu zetu sisi tuendelee kushikamana na mirathi ya Mtume. Mirathi ya Mtume ni elimu. Mabwana wakubwa, bwana mkubwa huyu leo tunaeleza tarehe yake mwaka wa 102, na mabwana wakubwa mfano wa kama huyu, Zanzibar iling'ara ulimwenguni na ikajulikana kwamba Zanzibar ni kitovu cha elimu kwa mabwana wakubwa hawa. Na taifa lolote na nchi yote ulimwenguni, watu wake wataendelea muda watakapokuwa watu wa taifa lile wameshikamana na elimu. Ndiyo maana kuna kiongozi mmoja aliwahi kuulizwa akasema, wewe ukipewa uongozi utafanya nini? Elimu. Alafu utafanya nini? Elimu. Alafu utafanya nini? Elimu. Aliona elimu ndio kipaumbele, na maono hayo ndiyo hata leo kiongozi wetu Mheshimiwa Rais anajitahidi kutujengea maskuli kila wilaya, kila pahala, ili watu wapate elimu.
Tutosheke katika wanafunzi wake wakubwa ni Sheikh Abdullah, mwanachuoni mkubwa huyu, Al-Alim Al-Allama Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathiri Al-Kindi na Al-Allama Sheikh Said bin Muhammad bin Dahman rahmatullah alayhima. Mabwana hawa wao Na wanafunzi wao wote wakubwa wamesoma kwa Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumeit. Ukitaka kujua wanafunzi wa Alhabib Ahmad. Pia Sheikh Abdallah anasema nusu ya mashekhe wa Unguja, nusu ya mashekhe bwana, sio maustadhi. Hata ustadhi ni jina kubwa, lakini sasa hivi mpaka idara shehe langu, shehe wangu kwa ile dala konde, shehe wangu, mashekhe bwana, mashekhe maanake watu wana elimu nyingi kweli kweli. Basi nusu ya mashekhe wa Unguja, Sheikh Abdallah Salih Farsi rahmatullah alayhi anasema ni wanafunzi wa Alhabib Ahmad bin Abi Bakr bin Sumeit rahmatullah alayhi. Hiyo ni katika kazi yake, kwana huyu na utukufu wote na ukubwa wote aliokuwa nao. Kuna watu walitokeza kumudhi kwa maksudi, tena hadharani, sio kwa siri. Kwa hivyo, waheshimiwa, mkikuta watu wanakutukaneni kwenye mitandao, jueni hilo ni jambo lipo na mlikubali na mlipokea, wala msipate tabu. Kinyamaza ni dawa kubwa sana. Yuko mmoja anasema, maana dimtu anisukuti maratan, sikujuta na kunyamaza hata mara moja. Walakad nadimtu anil kalami mirara, lakini nimejuta na kusema mara nyingi. Anaweza kukutukana na mtu na wewe ukajibu, ikawa sasa wewe umejibu zaidi, ikawa wewe ndio umedhurika. Lakini ukitulizana basi utasalimika. Ndio hiyo akasema maana nadimtu anil kalami mirara, sikujuta na maana nadimtu anisukuti maratan, sikujuta na kunyamaza hata mara moja, sitapata kujuta.